Mfano wa tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi, amepokea sahabi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma fi Bukhari wa Muslim. Mathalul mu'min, mfano wa mu'min, kashajaratin khadraa, ni kama mfano wa mti ulio kijani, la tasqutu waraquha wala tanhat, mti huu majani yake haianguki. Katika hii riwaya niliyosoma imekuja kwa lafzi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika riwaya zingine hadithi hii imekuja kwa uslubu wa suali na jawabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza sahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam radhiyallahu anhum, wakiwemo hapo katika kikao hicho kina Abu Bakar as-Siddiq, kina Umar bin Khattab na wengineo masahaba wakubwa. Wakaulizwa kwamba kuna mti ambao la tasqutu waraquha, mti ambao majani yake haianguki, mti wa kijani mara majani yake haianguki. Fa akhbiruni, kwa hivyo nielezeni ni mti gani huo. Akili na fahamu za masahaba zikenda katika miti iliyoko majangwani. Huyu akataja mti huu, huyu akataja mti huu, na wote hawakupata jawabu. Sasa Abdullah ibn Umar alikuweko katika kikao hiki, akawa jawabu iweijua katika akili yake, akafahamu kwamba huu mti unaokusudiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alouliza katika hili swali ni mti wa mtende. Lakini asema fastahyaitu, lakini nikaona haya, nikaona kwamba si adabu na si heshima kwamba mimi kijana mdogo eti nitoe jawabu mbele ya sahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwemo babake pia yuko hapo na kina Abu Bakar as-Siddiq na wengineo. Kwa hivyo adabu yake na heshima yake haikumruhusu. Paka baadaye babake akamlaumu akamwambia, ungalikuwa umesema ile jawabu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi ningekuwa nimefurahi zaidi. Alhasil, mfano huu anaopiga Mtume sallallahu alaihi wasallam wa mu'min, anampigia mfano wa mti wa tende, mtende ambao ni rangi kijani, khadra, wala tasqutu waraquha, na majani yake haianguki. Maana ya mfano huu, madhumuni na makusudio, wajhu shabah ya tashbihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wameibainisha wanazuoni kwa maneno mazuri sana. Kwanza ni kuthibitisha kwamba Muislamu amefananishwa na mtende kutokamana na asli ya kwamba imani yake alionayo ni imani inayotakiwa kuwa thabiti. Maana mtende huwa kawaida ni mti uliokita katika ardhi kisawasawa kikweli kweli. Si rahisi mtu akaja akausukuma mtende ukaanguka. Dalili ya maneno haya ni aya ya Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala tuambia ndani yake katika surat Ibrahim. Daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyibatin asluha thabit. Asluha thabit, mfano wa tamko lililo zuri. Wamefasiri wanazuoni tamko hili tayyiba lililo zuri ni kalima tauhid. Kalima ya tauhid, la ilaha illa Allah, hadhihi kalima al-azima, hadhihi al-kalima al-azima, hadhihi al-kalima at-tayyiba, ni mfano wa mti wa mtende. Iman ya mu'min ni mfano wa mti wa mtende, asluha thabit, ambayo asli yake na mzizi wake umedhibiti katika ardhi. Ndivyo inavyotakiwa imani ya mu'min imekita. Imani ya mu'min si imani ya kuregerega. Thumma lam yartabu, amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Waumini wa kweli, waumini wa uhakika ni wale waumini ambao wamemwamini Allah azza wa jalla na mtume wake, kisha hawajakuwa na shaka au kuregarega kwa aina yote. Imani thabiti imekita. Ije misukosuko itakayokuja, imani imekita. Muislamu huyu apatiwe mitihani ya aina yoyote ile itakayokuwa, atingishwe atakavyotingishwa, Lakini amekita kama ulivyokita mti wa mtende katika asli yake ya mizizi. Asluha thabitun. Kwa hivyo hii ni maana ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kumfananisha muumini na mti wa mtende. Maana ya pili ni kutokamana na faida ya mti huu kwa muumini, bali kwa binadamu kwa jumla. Mwanadamu leo, wale wanaoishi katika sehemu ambayo miti ya mitende ndiyo miongoni mwa maisha yao, ndio miongoni mwa uchumi wao na chakula chao, angalia kadiri gani ya manufaa wanayopata wanadamu kama hao. Nenda kule Arabuni, nenda sehemu mbalimbali zinazokuwa ndani yake miti ya mitende kwa wingi, waulize wale wenye mitende, mnapata faida gani katika hii miti ya nakhla? Watakwambia maneno ya ajabu. Ni mti ambao kila sehemu ya mti ule una manufaa. Hakuna kitu katika mti wa mtende kinachotupwa. Hakuna kitu chochote, kiungo chochote katika mti wa mtende kinachosemekana kwamba hiki hakina faida. Waarabu wanafahamu haya vizuri sana. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallama na kabla yake na baada yake kwa miaka, miti ya mitende ndiyo ilikuwa asili ya maisha, sio chakula tu peke yake, bali yale majani yake ndiyo sakafu za nyumba. Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallama sakafu yake, rufu yake ni jaridun nakhli, majani ya mtende. Mikeka inatengenezwa na zile inayotokamana na mitende ile ambayo inayosukwa nayo mikeka. Kila sehemu, kila kiungo cha mtende kina manufaa. Hivyo hivyo muumini, kila sehemu na kila kitu cha muumini kina manufaa. Kutembea kwako kuna manufaa, kukaa kwako kuna manufaa, kuzungumza kwako kuna manufaa, kusaidia kwako kuna manufaa, kutetea kwako kuna manufaa katika kila jambo. Kama vile mtende, hakuna kitu katika mtende ambacho kinasemekana hakina faida. Wanatuambia wanazuoni hata zile konde za tende ambazo sisi huko kwetu tukimaliza kula tende zile konde tunazitupa. Wenyewe kule wanahusika na miti ya mtende, kile ni chakula cha wanyama wao. Wanakula kile chakula ngamia na wanyama wengine. Kile ni chakula, sisi tunakitupa. Na kinatumika katika shughuli zingine nyingi. Kila sehemu ya mti wa mtende una manufaa. Maana yake kwamba mu'min amefananishwa na mtende ni kwamba kila sehemu yako ayuhal mu'min uwe na manufaa. Kuanzia kuamka kwako asubuhi, pale ukishasema kumsabihi Allah azza wa jalla na kumshukuru, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur, mpaka ukarudi jioni ukaangusha kichwa tena mara pili kulala, kila haraka yako jiulize ilikuwa na manufaa gani. Kweli mimi katika siku ya leo nimekuwa kama mtende au nimekuwa kama mti wa subiri na mti mingine isiyokuwa na manufaa? Maana Mtume sallallahu alaihi wasallama amtaka muumini kuwa na manufaa. Na manufaa ya mtende, ayuha ikhwa alkiram, si manufaa ya season, si manufaa ya mwezi, miezi miwili, siku tatu, siku nne. Ni manufaa kuanzia ule mtende ukishasimama na kuanza kutoa matunda mpaka ule mti wa mtende uwe umefariki, umekufa. Kwa hivyo muumini naye ni hivyo hivyo, ni mwanadamu na kiumbe mwenye manufaa tangu kuanza kuwa na fahamu, akaanza kuelewa kwamba mimi naishi na wanadamu wenzangu, naofaa ninawajibika kuwapa manufaa na kuwa na manufaa nao mpaka kufa kwako. Manufaa yako ayuhal muslim au ayuhal mu'min si manufaa ya msimu. Mti wa mtende hauna manufaa kwa msimu peke yake, bali siku ingia siku toka, mwezi ingia mwezi mtoka, mwaka mzima mti wa mtende unamfaa yule aliye na mtende. La tasqutu waraquha, majani yake haianguki. Siku majani ya mti wa mtende umeanguka, Ndio mwisho wa huo mti. Na siku mu'min anasimamisha au anasimama kuwa ni mwanadamu au kiumbe mwenye manufaa ni siku roho yake inapotoka.